Prophet Kanyari nĩarĩkĩtie gũthitanga Tash igũrũ rĩgiĩ custody ya ciana na cira ũgathikĩrĩrio Friday ĩno yũkĩte igoti-inĩ inene rĩa Milimani Law Court. Apart from that, Kanyari atĩ nĩahingithĩtie ciana icio itikagerie kuma nja wa bũrũri. Kanyari arauga bata wa Tash mũnene nĩ indo cia Betty na nĩkĩo arakwamĩrĩra ciana cia Betty nĩguo akarigia na ũtonga wa Betty.
Yes, nimekuja. Mi naitwa Bishop Shikshik na nimekuja kwa ajili ya Tash. Huyu anasema ni bwana ya Betty Bayo. Hii kitu singetaka kuiongea kama Betty Bayo hajapumzishwa. Na juu sasa tulimpumzisha jana. Rest in peace my sister Betty Bayo. Lakini sasa wacha tujue ukweli kuhusu Tash. Tash ana shida huku mpaka amekataa na watoto wa Kanyari akisema yeye alikuwa bwana ya Betty Bayo. Lakini kuna vitu nataka anijibu. Tujibu hii maswali. Ukitujibu hii maswali tutakuwa sawa. Hatutapigana na wewe. Sasa tunataka utuambie hivi. Nataka uniambie hivi, Tash. Kama Betty Bayo uko sure alikuwa bibi yako, kwa nini hamukuzaa na yeye? 5 years ama 6 years mmekaa na Betty Bayo na hamujaizaa hata mtoto mmoja na yeye. Why? Because hamukuwa in a good terms, ati nyinyi ni bibi na bwana. Unafaa kuelewa. So we ulikuwa pale tu kama like a boyfriend. Mlikuwa tu pale juu ya party after party, enjoying life together, not husband and wife. Wewe ulikuwa hapo mkule maisha. Ya pili, kama Betty Bayo uko sure alikuwa bibi yako, kwa nini haukukubali azikwe kwenu? Juu bibi yako angezikwa kwenu. Kama uko sure alikuwa bibi yako, angezikwa kwenu. Lakini sasa Betty Bayo alizikwa kwenye yeye amejinunulia. Betty Bayo amezikwa kwenye yeye amejinunulia. So Betty Bayo, it means alikuwa single. Juu angekuwa ni bibi yako, hata we hungekubali azikwe kwake, ungempeleka kwenu ushago ama kwenye umenunua. Kwenye umenunua wewe ama kwenu ushago. Ya tatu, nataka utujibu hapa Tash, ndivyo wache kubeba watu kama matako yako. Unajua, unaona tumenyamaza, unafikiria sisi ni wajinga. Nataka utujibu hapa, tuambie kama Betty Bayo alikuwa bibi yako, kwa nini wakati aliteseka, alikuwa anateseka wakati alienda kukufa, siku yenye alienda kukufa, kwa nini aliteseka akitoka kwa nyumba? Ulikuwa wapi hiyo siku Betty Bayo aliteseka mpaka akina Shiru GP wanatuambia alibreed sana kwa nyumba ili afike nje? Ameteseka kutoka kwa mastairs akiteremka from first floor mpaka chini ground floor, akitesekaga akimwagaga damu, na yeye peke yake akaenda ndivyo akaingie kwa gari. Ulikuwa wapi hiyo siku Betty Bayo aligojeka? Ulikuja hapa ukatuambia ulikuwa kazi US. Mimi hiyo siku nilipigiwa simu na nilikuja Kenyatta, na hiyo asubuhi tulipatana na wewe Kenyatta, na hata nilipata mumeita watu wa media, na wewe ndio uliannounce kifo ya Betty Bayo. Sasa nataka utuambie aje, ulikuwa wapi hiyo siku Betty Bayo akimwaga damu? Ulikuwa wapi Betty Bayo akigojeka? Alafu tuambie kitu moja, kwani hii US imekuwa Gatundu? Mbona unatubeba hivyo kama matako ya punda? Kwani hii US ulisikia mtu ni mgonjwa saa 6 usiku, lakini by saa 1, 6 uko hapo. Na unakuja kutuambia ati ulikuwa US kazi, ulikuwa Amerika. Amerika gani hii? Kwani Amerika imekuwa Thika? Ni Amerika gani hii watu wanaendaga na 2 hours? Wacha kutuona kama matako yako. Ya tatu ingine swali nataka utujibu. Unakataa na watoto wa Kanyari. Nataka utuletee risiti ya zile pesa umekuwa ukitumia Na hao watoto wa Kanyari, hao watoto wa Betty Bayo, tuletee risiti tuambie, hii risiti nimekuwa nikilipia watoto shule, nikiwa nikiwapeleka trip, nimekuwa nikiwafanyia ABCD. Ukuje utuambie ulikuwa unafanyia nini hao watoto wa Kanyari, hao watoto wa Betty Bayo. Hakuna. Hata pizza walikuwa naambia baba yake wanakulanga wakati wamepatana na Kanyari. Wewe huwanunuliagi kitu. Wewe ni mfugo, ni kuwekwa ulikuwa umewekwa my friend. Wewe ni mfugo ulikuwa umewekwa. Ile gari una drive saa hii ni ya Betty Bayo. Ile nyumba unaishi hapo, hiyo hiyo iko hapa Kiambu Road, ni ya Betty Bayo. Zile shamba zinatajwa ni za Betty Bayo. We uko na nini? We uko na nini my friend? Tash, uko na nini? Zile pesa Betty Bayo alipeleka Kanyari Kortini. Juu unajua hii kesi yote. Betty Bayo ndiye alipeleka Kanyari Kortini na akasema akuwa analipia watoto shule. Na kitu ya pili akasema akuwa anapewa 200,000 za watoto every end month. Hizo ndizo umekuwa ukilishwa nazo. Pesa za Kanyari ndizo zimekuwa zikikulisha wewe. Saa hii naona unakataa na watoto wa Kanyari sababu unajua watoto wakienda hivi you will remain with nothing. Mali yote itaenda sababu utabaki kwa wenyewe kufanya nini? Ndio maana unakataa watoto wa Kanyari warudi kwa Kanyari. Ndio saa hii mmeshika watoto wa Kanyari, mmewaeka, mmewawash brain. Hata wakiona baba yao wanatoroka. Umewash brain watoto wa wenyewe, kuambia watoto wa wenyewe baba yao ni muuaji, baba yao ni mkora, baba yao ni mwizi, baba yao ni goons, baba yao ni muiluminati. Umeweka watoto wa wenyewe mambo mengi sana kwa takataka kwa kichwa, ili wachukie baba yake, ili mkae na wao, ili ubaki tu na pesa. Sasa nataka utujibu. Hiyo siku ya Betty Bayo kukufa ulikuwa wapi? Si ulikuwa hapa Westland ukikunywa pombe na marafiki zako? Kama marafiki zako ni akina DJ Mo, Mikora, na huyo jamaa mwingine anakaa kuvuta bangi, wavutaji wa bangi, cocaine, walevi tupu, ati DJ Mo na akina Size 8 na akina huyo jamaa mwingine ndio marafiki zako, na akina ati Wajanyarali ndio marafiki zako. Hapo hakuna mtu anaweza kuadvise. We ni chiwawa imewekwa. Na sasa juu kesi imeanza, kesi yako imeanza, Kanyari ashaingia Kortini na akasema mambo zote, na mkafugiwa watoto wasitoke nje ya nchi. Kanyari amelipa 300,000 kwa embassy ya US na akaenda airport akafugisha kila kitu ili watoto wasitoke nje ya Kenya. So by Friday tutajua ukweli. Tunajua wewe ulikuwa umewekwa na Betty Bayo, na sababu Betty Bayo alikufa na akazikwa, wewe ondokea familia ya wenyewe. Peana watoto kama hutaki makesi za aibu aibu huku. Juu utahaibishwa. Utaambiwa ukuje na risiti ushainunulia huyo mtoto switi, utaambiwa ukuje na risiti ushainunulia huyo mtoto kiatu, utaambiwa ukuje na risiti ushaifanya. Uko na umewekwa my friend, umewekwa, umewekwa. Trust me, umewekwa. We ni chiwawa, we ni Ben 10, umewekwa. My friend, my friend, jitoe kabla kesi ianze.